Tukiachana na masuala ya Mlima Kenya, tuelekee Pwani ambapo watu kadhaa wamejeruhiwa akiwemo afisa wa polisi baada ya vurugu kuzuka katika eneo la Oyombo, kaunti ya Kilifi. Kizaazaa hicho kilizuka baada ya wakazi kuandamana wakipinga mradi wa mabilioni ya pesa wa kuzalisha umeme wa nyuklia. Wakazi wanasema kuwa hawakuhusishwa kikamilifu katika mradi huo na wanaitaka serikali kuingilia kati na kusitisha ujenzi wa mtambo huo. Kevin Mutai, mwanahabari wetu ukanda wa Pwani, na maelezo zaidi.
Mamia ya wakaazi waliandamana kijijini Uyombo, eneo bunge la Kilifi Kaskazini, wakipinga ujenzi wa mnara wa shirika linalopania kuweka mtambo wa umeme wa nyuklia. Walifunga barabara kwa matawi na hata kuwasha moto kuelezea ghadhabu yao. Wenyeji walikabiliana na polisi, baadhi yao wakijeruhiwa, huku pia afisa mmoja wa polisi akipata jeraha la kichwani baada ya kupigwa mawe.
Akatoa gongo. Sasa saa ile ananipiga hivi, mimi na punch. Nikapunch mpaka nikaona kwani ni nini? Ni mimi nami nifanye mambo yangu ama nini?
Wanapinga mradi wa ujenzi wa kituo hicho cha nyuklia, wakisema baadhi yao walihadaiwa bila ya jamii kuhusishwa kikamilifu. Walizua fujo wakiwataka wasimamizi wa shirika la NUPEA kuondoka sehemu hiyo.
Wakasema wanasaidia shule, lakini ukweli nyumbani walikuwa wamesema wanatengeneza mnara wachukue data jinsi ya kuweza kuweka ule mtambo ambao wanataka kuweka wa nuclear.
Wameumiza wengine, wamevunjwa miguu, mikono, mama watoto wamepigwa. Kwa hivyo huu mradi sio kwamba tunaficha serikali. Hata president tunamwambia huu mradi hatutaki, si Uyombo.
Wanamazingira nao walizua tetesi wakitaka kufahamishwa kuhusu madhara yatakayotokana na mtambo huo wa nyuklia kwa jamii na hata mazingira.
Ile mradi ambao umeanzishwa uko karibu na bahari. Wale ambao wako na uchumi wa bahari, hakuna kitu kinaweza fanyika nuclear ikiwa hapa around. Na vile vile tunajua ya kuwa nuclear plant hii ikiwa hapa around, ni lazima wananchi wote watatolewa in a radius of 30 kilometers.
Kama mwananchi anakuja juu akisema kwamba hii siitaki, hii siitaki, ni nani kati ya serikali na mwananchi mwenye ameenda kombo? Ina maana ni serikali. Sababu gani? Kumekuwa na hamasa ya kutosha, umewahamasisha wananchi vya kutosha kiasi ya kwamba wajue kwamba hii kitu yenye inaletwa kwetu ni nini.
Kenya imegeuka. Hii Kenya leo si Kenya ya zamani ya watu kudhulumiana. Hao wananchi wa Uyombo wamesema kuna shida na lazima wasikizwe.
Zaidi ya watu watatu wamekamatwa wakiwemo wanaharakati waliofika eneo hilo kupinga mradi huo. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.